Kwa sababu wote tulikuwa tunahitaji hicho kitu kwa mara ya pili mfululizo na imeshindikana. Kwa hiyo tunajisikia vibaya, lakini ndo mchezo. Of course tuna nafasi nyingine mwakani na wale ambao tutapambana kwa ajili ya kupata hiyo nafasi ambayo tumeikosa mwaka huu.
Okay. Labda unadhani kwa tumeshindwa kufuzu kwa mara ya pili mfululizo baada ya miaka 9 sasa tumekwama. Unadhani nini hasa kimetukwamisha?
Sina idea. Sijui. Nafikiri ni mchezo wa mpira kwa sababu wapo ambao hawakufuzu mwaka jana vile vile. Mwaka huu wamefuzu. Kwa hiyo ni mchezo wa mpira.
Kwa kweli umelipokea vipi?
Vibaya sana.
Twende Amani Ndimbo hapo.
Hamna maswali.
Master question. Twende master question. Wewe ndio kichwa Chuo una A.
Haya, poa.
SAMATTA, chochote cha kuambia Watanzania?
Mimi nawapa pole kwanza kwa msiba. Nafikiri wote ni Watanzania tumejisikia vibaya kwa msiba wa mpendwa wetu Rais Mheshimiwa JPM. Nawapa pole Watanzania wote na nawaomba tuendelee kushikamana, tuendelee kumsupport rais ambaye ameingia. Naamini wote wana nia ya kuiendeleza Tanzania kama ambavyo JPM alikuwa ameanza na marais ambao watafuata ambao walipita wote nia yao ni kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea. Kwa hiyo nawapenda Watanzania wote.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.